Your Honor, tuliweza kukamata washukiwa ambao wako mbele ya hii koti tarehe 8 mwezi wa 5. Your Honor, wakati tulikuwa tunafanya uchunguzi tuliweza ku recover exhibits. Baadaye mwili wa marehemu uliweza kuondolewa kwa scene na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Umashi. Your Honor, tuliweza kukamata washukiwa ambao wako mbele ya hii koti tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu hapa Nakuru. Na ninaomba mahakama iweze kuniruhusu ku detain hawa katika kituo cha polisi cha Menengai kwa sababu zifuatazo. Your Honor, wakati tulikuwa tunafanya uchunguzi tuliweza ku recover exhibits ambazo tulipeleka government chemist ili ifanyiwe DNA. So tunahitaji kuchukua sample za DNA kutoka kwa washukiwa ili kucompare na zile exhibit, DNA za exhibit tulipata kwa simu. Your Honor, wakati tulikamata washukiwa pia tuliweza kupata mobile phone, wakiwa na mobile phone ya deceased ikiwa pamoja na SIM card zake. So tunahitaji muda ili kupeleka hiyo simu na SIM cards kwa forensic lab ya cyber huko Nairobi ili kuwa analyzed. Ndio tuweze kulink na suspicious transactions ambazo zimefanyika za M-Pesa kutoka kwa hiyo simu. Mheshimiwa, tunahitaji pia kupata call data ya washukiwa na ile ya marehemu ili tuweze kupata, itusaidie tupate washukiwa wengine. Tunahitaji pia ku analyze some CCTV footages kutoka kwa scene. Your Honor, wakati tulishika washukiwa tarehe 8, Na hatujaweza kupata muda wa kuwahoji na kuandika statement under inquiry. Na pia tunahitaji kufanya ID parade.
Supported by the supporting affidavit and sworn evidence of Geoffrey Tenge. I have equally considered the provisions of law under which the application has been brought under. In the same breath, I have considered the two respondents do not object to the grant of the 30 days that have been sought by the prosecution and the IO. Even though the respondents do not object to the 30 days sought, I do note that the two respondents are not represented. Having noted the same and their rights under Article 49, further having noted the reasons that have been advanced by the IO for seeking the 30 days, it is the court's considered view that it must do justice. I find that the 30 days sought in the first instance are too many, having balanced the rights of the accused herein and the rights of the prosecution to conduct investigations. Having considered all the above, therefore I decline the grant of the 30 days sought by the investigating officer. However, as the respondents have not initially objected to the 30 days stay, I will grant the prosecution only 21 days to detain the respondents herein at Menengai Police Station. Linda, give us a mention date. Back on the 3rd of June. Linda, tell them what we have said.
Kesi yenu ilifika tarehe 3 mwezi wa Juni, ikazuiliwa korokoroni kwa siku 14.
21, Linda.
21.
Your Honor, tuliweza kukamata washukiwa ambao wako mbele ya hii koti tarehe 8 mwezi wa 5. Your Honor, wakati tulikuwa tunafanya uchunguzi, tuliweza ku recover exhibits ambazo washukiwa ili kucompare na zile exhibit, DNA za exhibit tulipata kwa scene. Kwa forensic lab ya cyber huko Nairobi ili kuwa.
Ili tuweze kupata. Tunahitaji pia ku analyze some CCTV footages kutoka kwa scene.
Huh? Umeelewa kenye investigating officer anaomba?
Yeah. Nimekubaliana.
Na Felix?
Sawa, nimekubali.
Reasons being that the same was erroneously filed.
Kiongozi wa mashtaka anaomba
As the is not
Hiyo kesi
Sawa.